Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Tiffah na Zari Boss Lady. Diamond hapa kaweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inaonesha hii ni Face App. Yaani ni app ambayo inabadilisha muonekano wa mtu na kuwa labda kama ni wa kike kumbadilisha kuwa wa kiume, kama ni wa kiume unaweza ukabadilisha ukawa na wa kike na nini. So ma app kama hayo yapo tu mengi sana jamani, au sio? Sasa Diamond Platnumz amekuja na kuposti hii video ambayo inaonesha amebadilisha sura ya Tiffah na kuwa ya kiume. Unaona bwana, sasa watu wengi sana wameweza kusifia kwamba bwana Tiffah laiti kama angekuwa wa kiume basi angekuwa anaonekana hivyo, ambapo hivyo ni Diamond Platnumz mtupu. Unaona bwana, so watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuja kuweka komenti zao baada ya hiyo video Diamond Platnumz kuwa ameiposti, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba Tiffah baada ya kutumia app ya kubadilisha sura yake kuwa ya kiume, hapa Diamond Platnumz hajapigwa hata kidogo. Unaona bwana kwamba hapo Diamond Platnumz hajapigwa hata kidogo, hana hata haja mambo ya DNA na nini, lakini ndo hivyo huyu mtoto tukumbuke kipindi anazaliwa Diamond Platnumz kujihakikisha zaidi akaenda kupima DNA kwa sababu wanawake bwana hawajulikani hawa. Sasa tuangalie jamani hapo video, alafu tuje tuangalie hapa maoni ya watu wanasema nini baada ya Diamond Platnumz kuwa ameiweka hiyo video kwenye Insta story yake.
What?
I look like Papa. Take this off.
It's a face up. Take it off. This is a male version of you.
This is Papa's face. It's Papa. Stop showing it to the...
What?
I look like Papa. Take this off.
It's a face up. Take it off. This is a male version of you.
This is Papa's face. It's Papa. Stop showing it to the...
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Karima Story hapa akaja akasema kwamba afanye kwa Nillan sasa. Afanye na kwa Nillan sasa. Ya akaja akasema sasa Nillan si tayari ni wa kiume, labda atumie app ya kubadilisha sura kuwa ya kike. Kwa sababu kwamba asante studio. Ya akaja akasema kumbe wenye akili bado mpo. Ya mwingine akaja akasema kwamba ukiona mwanamke anatumia nguvu kukuaminisha mtoto ni wako, shtuka, kuna namna unachezewa. So huyu hapa manake anaona kama Zari the Boss Lady ndo mtu ambaye anatumia sana nguvu kuaminisha kwamba bwana huyu mtoto ni wa kwako. Yakaja akasema kwamba umewaza kama mimi yani. Kwa sababu kwamba nakuchezewa, mnachezewa nyie mnao lalia chipsi. Anasema wanaume wenye hela kwamba wanaume mwenye hela akitaka kuhakiki damu yake ni siku chache tu, tafuta hela, maana wewe mwenyewe bado babako haumjui. Mwingine akaja akasema nimekusamehe tu kwa sababu hujui unachokiongea. Ya mwingine akaja akasema kunywa Pepsi mami nakuja kulipia. Kwa sababu kwamba wacha kwanza sijaomba msamaha wako. Anasema hivyo jisamee mwenyewe wewe kwanza. Anasema huyu mwingine pia akaja akasema kwamba du, nyie ndo mlikuwa mnasema eti kafanana na Katunzi. Yakaja akasema ndo hapo sasa wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa huyu ni huyo Katunzi naye sijui kafikia wapi, kafia wapi. Akaja akasema hapo Wakongo wa Instagram ndo tunaelewa Katunzi ni nani. Anasema kwamba anafanana sana na Mkojani mbona. Akaja akasema kwamba mbinguni uendi, ufunguo ninao mimi. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani kabisa hapa amekula kunde, amekunywa hapa amekula kunde na amejisaidia kunde, au kama ndege amekula pera, amejisaidia kongwa za mapera, zikaota mpera. Yakaja akasema kwamba lakini si peji nyingi za udaku walisema mwamba kapigwa, au imekuwaje tena leo hii mwanze tena kusema oh, mtoto hapa kweli Diamond Platnumz hajapigwa.
Mwingine akaja pia akasema kwamba anasema mbona kafanana sana na Whozu au macho yangu, kwa sababu kwamba mbona kafanana na Whozu, okay, kwa sababu kwamba shida ipo kwa yule Nillan. Kwa Tiffah hatuna wasiwasi, shida ni kwa Nillan. Kwa sababu kwamba ni kwa nini Tiffah ni kopi alafu Nillan kapigwa. Akaja akasema kwamba kitanda kizai haramu baba. Akaja akasema hayo ndo maneno ya wahenga. Kwa sababu kwamba hii Hamisa naye ashiriki ili tusi mwangushie lawama. Sasa Tiffah atashiriki, Hamisa atashirikije wakati yeye ana mtoto wa kiume? Na hii yapo labda ni ya kubadilisha sura ya kike kupeleka kuwa ya kiume. Unaona bwana. Sasa maana yake mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan akibadilishwa akawa mtoto wa kike, maana yake satafanana na mama yake. Bado tu watu wataongea. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona mapema ameanza kutamani kubadili sura. Kwamba mbona mapema ameanza kutamani kubadili sura, wazazi wao makini. Inaanzaga hivyo taratibu. Kwa sababu kwamba yule wa Hamisa sio wetu, yule tumepigwa. Kwa sababu kwamba mtoto Diamond Platnumz mtupu na yule wa Kenya ndo kabisa. Naona bwana. Mwingine akaja akasema, huyu mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba haya jamani, yule mwingine wa range pia atumie tujue mbichi na mbivu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Mpaka akaenda kwa mganga eti kaka tajiri amuoe. Anasema kwamba ataendelea kudanga mjini na hiyo sura yake nzuri. Anasema sio shida zetu sisi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Simba jike, Simba jike, Simba mtoto. Mwingine akaja akasema kweli hii ni kopi ya Chibo hii. Kwa sababu kwamba shida ipo kwa kifaranga cha Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema pia kwamba afanye hivi Nillan ni kama hata hatujamuona Ivan Chap. Watu wanahisi Nillan ni mtoto wa Ivan the Don, lakini sio kweli, kwa sababu kipindi Nillan anazaliwa Zari Boss Lady alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni maneno tu ya watu, kwa vile mastaa bwana siku zote waga ni watu ambao ni wa kuzushiwa zushiwa mambo. Weka komenti yako hapo chini, sasa pitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.